Hello, mambo vipi mdau wa Madam Mishyy, karibu tena katika dondoo zetu za ushauri, na leo nitakujuza darasa linalosema dalili ama ishara zinazoonyesha kuwa mwanaume ni msaliti. Kuna baadhi ya watu wako kwenye mahusiano lakini ni ngumu sana kumfahamu mpenzi wako kama anakusaliti, lakini leo kwa hiki ambacho nitakwenda kukujulisha, basi utapata kufahamu kuwa mwanaume uliye naye ni mtu ambaye anakusaliti. Kwa maana yake ana wanawake wengine ama mwanamke mwingine tofauti na wewe. Naitwa Madam Mishyy, kikubwa usisahau basi kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata madarasa yangu. Na bila kupoteza muda, napenda nikutajie hivyo vitu ambavyo vinaashiria na kuonyesha kuwa mwanaume wako anakusaliti. Kitu cha kwanza ni mwanaume ambaye atakuachia simu yake ukae nayo muda unaotaka wewe mwenyewe. Ifahamike kwamba wanaume ni watu ambao wanacheza na akili za wanawake. Wanaume ambaye anakupa simu yake ukae nayo muda wote, ufanye kile ambacho unakihitaji, basi huwa anakuwa na mbinu nyingine ya kuitumia. Iko hivi, mwanaume akikuachia simu yake, usitarajie kuwa anakuwa na laini moja ambayo wewe umezoea kuishika ama wewe umezoea kuitumia. Anakuwa na kitu kingine mbadala. Kwa hiyo akikupatia simu yake, huwezi kugundua chochote, huwezi kuona chochote kwa sababu ana laini nyingine ambayo ina mambo yake ya siri. Hivyo akikupa simu yake, wewe itakuashiria kumuona kwamba ni mtu ambaye mwaminifu, hafanyi kitu chochote, ila jua kabisa ni mtu ambaye anakusaliti. Kwa bahati mbaya sana, wanaume ambao sio watu ambao wana mambo mengi huwa wanakuwa na mipaka yao, kwa kila mtu ana simu yake na mimi nina simu yangu. Ila ukimwona mtu anakuachia simu yake, ni anakutengeneza katika akili yako ili usiwe na hofu naye, wala akili yako isimfikirie katika mabaya yoyote kuwa atakuwa na uwezo wa kukusaliti. Dalili nyingine ambayo inaonyesha kuwa mtu anakusaliti, hasa mwanaume wako, hii ni dalili ya wazi, ni mtu ambaye hataki mazoea na simu yake. Popote anapoenda ni mtu ambaye yuko na simu yake. Kuna wanaume wako tofauti. Kuna mwingine ni msaliti lakini simu yake anakupatia akiwa na njia mbadala, lakini mwingine ni mtu ambaye msaliti lakini simu yake hakupatii. Kuna aina fulani ya wanaume akirudi nyumbani simu yake iko kwa pani, akienda chooni simu yake iko mfukoni, yani chochote anachokifanya basi yupo karibu na simu yake. Sasa kwa kawaida unatakiwa kujiuliza, kama ni wanandoa, mmeoana, mnaishi pamoja, kitu gani ambacho kinamsababisha mwanaume wako ashindwe kuwa huru na simu yake hasa anapokuwa karibu na wewe? Basi jibu unatakiwa kutafakari, kuna kitu ambacho mwanaume anakificha, wewe hutaki kukijua. Aidha ukikijua unaweza ukavunja hiyo ndoa, ukavunja hayo mahusiano, ama mkaharibu maisha ambayo alitumia gharama nyingi sana kuyatengeneza. Kwa hiyo hiyo ni dalili namba 2 ambayo ni ya wazi kabisa inayoashiria kuwa mwanaume uliye naye ni mtu ambaye anakusaliti. Dalili nyingine ambayo inaashiria na kukuonyesha kuwa mwanaume wako ni mtu ambaye msaliti, mwanaume wako ni mtu ambaye ana wanawake wengine, ni mtu ambaye hataki mwanamke wake usocialize na watu wengine, kwa sababu wanaweza wakakupa taarifa zake, wanaweza wakakuambia vitu ambavyo yeye anavifanya. Kwa mfano, kuna baadhi ya wanawake ambao wanaishi na wanaume ambao ni wasaliti, lakini vinavyokuja vitu labda vya swala la kazi, unataka kukaa na majirani, unataka kutoka labda kwenda sehemu fulani, anakuwa ni mtu ambaye anashauti. Sasa wewe katika akili yako unaweza ukafikiria ni mwanaume wangu ambaye ananipenda, ananijali, hataki nitoke, hataki nifanye kitu chochote, yani anataka nikae sehemu ambayo iko safe. Hapana, kuna kitu anakificha. Mwanaume ambaye anajiamini na mambo yake, mwanaume ambaye anajiamini na kazi yake, yuko huru kwa mke wake, yani chochote ambacho unahisi una uwezo kukifanya pasipo kuharibu mahusiano yenu, anakupa go ahead ufanye hiko kitu. Lakini ukiona mwanaume ni mtu ambaye anakubana sana, sio kwa sababu ni wivu wa kimapenzi, hapana, ni kwa sababu kuna vitu vyake hataki uvijue. Kwa hivyo kuanzia sasa hivi hapo ulipo unatakiwa kuangalia mwanaume wako unaishi naye katika staili ipi. Je, ni mwanaume ambaye yuko wazi sana kwako au ni mwanaume ambaye anakuficha sana? Na katika dalili hizi tatu ambazo nimekutajia, basi zitakuwa na uwezo kukuashiria kuwa uko na mwanaume wa design gani na uishi naye katika staili ipi. Sio mwanaume anakwambia labda sehemu fulani usiende au mtu fulani na mtu fulani usikutane naye. Anatakiwa akupe sababu kwa nini. Akwambia sina sababu, lakini nimeamua tu watu usikutane nao. Unatakiwa kujua reason behind ya hao watu, kwa nini wewe usikutane nao. Aidha wanaweza wakawa msaada kwako kwa kukwambia labda taarifa fulani ambazo zingekuwa na uwezo wa kukusaidia. Ishara nyingine ambayo inaonyesha mwanaume uliye naye ni mtu ambaye ana wanawake wengine zaidi ya wewe, ni mtu ambaye hata ukiwa na shida kwake yeye kuhusiana na masuala labda ya simu, unataka kutumia simu yake, ni mtu ambaye hataki.
Kuna baadhi ya wanaume hata ukiwa na shida yeye hataki utumie simu yake ama wewe usimiliki kifaa ambacho kinaitwa simu. Mwingine unaweza ukajiuliza kwa nini mwanaume wako hataki utumie simu? Ni mtu ambaye anajua kabisa hii simu ina uwezo wa kukujulisha yeye kuwa kuna baadhi ya vitu anavifanya. Ukijua kutumia simu utajua namna ya kufuatilia simu yake. Hivyo mwingine anapata shaka ya kusema mwanamke wangu sitaki atumie simu, mwanamke wangu sitaki ashike simu yangu. Kwa nini hataki ushike simu yake? Kuna kitu anakuficha, kuna kitu hataki ukijua. Hivyo unatakiwa kujua kuwa ukiona vitu ambavyo nimekutajia kwa mwanaume wako, basi unatakiwa kujua kuna kitu gani ambacho kiko behind. Okay, na dalili nyingine ambayo itakuonyesha kuwa mwanaume wako ni mtu ambaye anakusaliti, basi ni mtu ambaye hataki utoke peke yako. Kuna wakati mwingine unaweza ikawa una sehemu unataka kwenda labda kwa ajili yako wewe mwenyewe, kwa sababu kuna vitu vingi watu wanapitia kwenye maisha. Kuna wakati unahitaji kuwa peke yako, tofauti na kuwa na kimahusiano. Sasa unakuta mwanaume ni mtu ambaye hataki utoke peke yako, hataki ufanye movement zile za peke yako. Basi jua kuna kitu yeye anajua utafanya kama yeye anavyofanya. Mara nyingi sana ukiona mwanaume anakuzuia kufanya jambo fulani, kutoka, uwe mtu wa kukaa ndani au mpaka yeye atakapotaka labda akutoe ndipo utoke, yeye ndo anapojisikia amani. Basi jua kuna jambo fulani ambalo mwanaume wako analificha. Mara nyingi wanaume ambao hawajatulia, wanaume ambao wana wanawake wengi sana, huwa wanahisi wanawake zao wakiwa huru, basi na wao wanaweza wakafanya vitu ambavyo wao wanavifanya. Kwa mara nyingi wanakuwa ni watu ambaye hayuko comfortable swala la wewe kutoka peke yako. Ukiona mwanaume wako hataki utoke peke yako, yani linapokuja swala baby nataka kutoka, anakuwa mkali, anakuwa ni mtu ambaye anakwambia hapo hamna kwenda. Unatakiwa ukae chini ujiulize, kwa nini akuzuie wewe kutoka? Kuna baadhi ya wanawake ugomvi wao mkubwa, mwanaume anataka kila siku akae ndani. Ikitokea anatoka, anataka mwanamke atoke na mume wake. Kuna sehemu nyingine mwanamke anatakiwa peke yake. Kuna sehemu nyingine mwanamke anakwenda shuleni na mashoga zake, mwanaume huwezi ukaingia katika hizo sehemu. Kwa hiyo kama yeye ni mwanamke anatakiwa kutafakari. Ikitokea mwanaume wako anakubana, hakupi uhuru wako binafsi, basi unatakiwa kujua kuwa kuna kitu kinaendelea. Dalili ya mwisho ambayo inaonyesha na kuashiria kuwa mwanaume wako anakusaliti ni mtu ambaye ukimtilia shaka anakuwa mkali sana. Mwanaume ambaye anajiamini, mwanaume ambaye mtulivu, mwanaume ambaye hahangaiki na masuala mazima ya kukimbizana na dunia. Linapokuja swala la wewe kumtilia shaka na kitu fulani, huwa anakupa uhuru wa kufanya jambo ambalo wewe unahisi litakufurahisha na kuridhisha moyo wako. Ikitokea unahisi kitu fulani kwa mwanaume wako, umeona mabadiliko ya kitu fulani, ukataka kuzungumza naye hilo jambo, mwanaume wako akawa ni mtu ambaye anashauti, hataki kukusikiliza. Ukianzisha hiyo mada anakuwa ni mtu ambaye anasusa, wakati mwingine mpaka chakula. Unatakiwa ujipigie mstari kuwa kitu ambacho unakitilia shaka ni cha kweli. Kwa nini mwanaume wako umtilie shaka? Asisahihishe yale mashaka ambayo unamtilia. Anakuwa ni mtu ambaye mkali, anakuongezea shaka nyingine. Hivyo unatakiwa kufahamu kwamba mwanaume ambaye anakuwa mkali, endapo pale wewe unakuwa na sintofahamu katika akili yako, unataka yeye averify kitu ambacho wewe kinakutatiza, anakuwa ni mtu ambaye hakupi ushirikiano, anakuzugisha, anakuwa mkali, wakati mwingine anajinunisha, ili mradi uachane na hiyo mada, yeye aendelee na mambo yake. Basi jua ni mtu ambaye direct anakusaliti. Mwanaume ambaye anajiamini haogopi. Ukimwambia nataka tuzungumze juu ya kitu fulani, atakupatia muda na hata uthibitisho anakupa kwamba sijafanya hiko kitu, mimi hiko kitu sijakifanya kabisa, ushahidi ni 1 2 3. Ila ukiona mtu unamtilia shaka kitu fulani, unataka confirm hiko kitu kwamba ni kweli ama sio kweli, unamuuliza, anaanza kulalamika, anatoa povu, unakuta anasusa kura, wakati mwingine harudi nyumbani. My dear friend, unatakiwa kupigia mstari kwamba mashaka yako ni kitu ambacho kiko sahihi. Zipo dalili nyingi sana ambazo zinaashiria kuwa mwanaume wako anakusaliti, ila unaweza ukanicheki kwenye WhatsApp yangu nikakusaidia kuondokana na hayo mashaka ambayo ya kuhisi, kwa sababu kuna wakati unaweza ukahisi kitu ambacho sio sahihi na kuna wakati unaweza ukahisi kitu ambacho kiko sahihi. Sasa ni kitu gani ambacho utajua sahihi ama sio sahihi? Ni swala la wewe kunicheki na nitakwambia ni jinsi gani ya kudili na mwanaume msaliti. Kuna wakati mwingine sio kila ambaye mchafu anatakiwa kutupwa, hapana. Mwingine una nafasi ya kumuosha na kuendelea naye mbele. Naitwa Madam Mishyy, katika kurasa zangu za kijamii utanipata hivyo. Usisahau kusubscribe kwa maana kuna madarasa mengi mazuri na matamu ambayo yatakusaidia kukuelimisha wewe na kuelimisha vizazi vijavyo. Mpaka wakati mwingine,